Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia, wakati ambao tunasikia ujumbe wa neno la Mungu tena kwa siku ya leo. Na ujumbe wa leo ni sehemu katika yale mafundisho ya kipekee na ya muhimu ambayo Yesu Kristo aliweza kuwafundisha wanafunzi wake kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 5, ya 6 na ya 7. Mafundisho yanayojulikana kama hotuba ya mlimani wa Torati katika Agano Jipya. Andiko letu la msingi linalotupatia kichwa hicho cha somo ni kwenye Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa 17 na ule wa 18. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu msaidizi uliyetupa, Roho awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yako, na hiyo kweli iwezayo kutuweka huru. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana wa majeshi, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tusaidie kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia kukifundisha siku ya leo. Na zaidi sana tusiishie tu kuelewa, bali tuwe na utayari wa kutendea kazi kwa gharama yoyote yale unayotufundisha. Nasi Mungu tutakupa utukufu kwa matendo yako makuu unayoyafanya kupitia neno lako. Tunaomba hivi tukiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Utimizaji wa Torati katika Agano Jipya. Tuanze na kuelewa tunaposema Torati tunamaanisha nini. Katika Biblia maana ya Torati ni sheria au mafundisho yanayotolewa. Kwa hiyo katika Biblia maana ya sheria au Torati hutumika kwa njia mbalimbali, ikiwa ni amri, maagizo na maelekezo ya jumla yakitolewa na Mungu au serikali au walimu au wazazi. Mwanzo 26 mstari ule wa 5 tunasoma hivi: kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwenye kitabu kingine cha Musa kiitwacho Kutoka sura ile ya 18 mstari ule wa 20, 18 20, tunasoma hivi: Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Kwa hiyo hapo tunaona tunapozungumzia Torati tunamaanisha ya kwamba ni njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kufikisha ujumbe wake, kufikisha amri zake, kufikisha maagizo yake na kutoa maelekezo kwa watu wake kupitia serikali, walimu au wazazi ambao ni mamlaka zinazomwakilisha Mungu. Lakini neno hili pia mara nyingi likihusika na sheria ya Mungu ambayo Israeli walipewa kupitia Musa katika mlima Sinai. Kutoka sura ya 24 mstari wa 12. Kutoka 24 mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Lakini pia kwenye kitabu, kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 17. Injili ya Yohana 1:17 tunasoma hivi: kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwenye Kumbukumbu la Torati 4:44, Kumbukumbu la Torati 4:44. Na Torati Musa aliyowawekea wana wa Israeli ni hii. Wagalatia 3:7-19. Wagalatia 3:7-19. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kusoma kuandika pia wale wanaoandika Ezra 7 mstari ule wa 6. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya Yesu Kristo kuja duniani, wakati anafundisha mafundisho haya, akiwafundisha wanafunzi wake, kabla ya kuja hapa duniani, tunaona kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni mjumbe wa Agano Jipya. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuja hapa duniani, tunaona kama ambavyo Tumeona ya kwamba kulikuwa na manabii wengine kama Musa, ambaye Musa alipewa Torati. Torati ilikuja kupitia Musa. Kwa hiyo kuna manabii wengine ambao walimtangulia Yesu katika Agano la Kale. Lakini mmoja wa hawa manabii ambaye ni maarufu ni Musa, ambaye ameandika vitabu vitano vya mwanzo katika Agano la Kale vinavyojulikana kama Pentateuch. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambayo hiyo ndio Torati yenyewe. Na wakati ambapo sasa Yesu Kristo amekuja, tukirudi kwenye msingi wa somo letu, kilichomfanya Yesu Kristo aweze kuzungumza kuhusiana na Torati, kuweka wazi, ndio maana anaanza na kusema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Kulikuwa na dhana potofu kuhusiana na Yesu, au watu walikuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na Yesu. Wao waliweza kudhani, wale viongozi wa dini, waandishi na Mafarisayo waliokuwepo wakati ule, ambao walikuwa wanamwamini Musa na kufuata mafundisho yake na kuifuata Torati. Yesu alipokuja, wao wakawa na dhana potofu na mtazamo tofauti na Yesu, wakidhani kwamba Yesu anampinga Musa au hakubaliani na Torati ya Musa. Na ndio sababu sasa hapa tunaona Yesu anaanza na kusema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo unaona Yesu anakanusha ile dhana potofu. Na tunaona hapa kinyume chake Yesu anaonyesha maana kubwa zaidi katika maandiko hayo, kwa sababu yeye ndiye lengo la Agano la Kale, nalo linatimizwa katika yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Yesu anakataa kwamba yeye atofautiani na Agano la Kale, atofautiani na Musa. Haleluya. Na yeye wala hapingi Agano la Kale, japo yeye ni mjumbe wa Agano Jipya. Na Torati, sehemu nyingine maandiko yanasema ndiyo iliyokuwa kiongozi kumleta Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema yeye alikuja, hakuja kutangua Torati bali kuitimiliza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Torati ilitimizwa katika Agano la Kale, lakini hapa Yesu anakuja kuonyesha tofauti Ya kutimiza Torati au sheria katika Agano Jipya, kwa sababu sasa yeye tayari amekuja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hii dhana ambayo hao viongozi wa dini, waandishi na Mafarisayo walikuwa nayo, ndiyo dhana ambayo pia viongozi wa dini wengi tulionao sasa na wao bado wana dhana hiyo. Na hiyo ilipelekea wengi, hiyo dhana potofu ilipelekea wengi kutomwamini Yesu na mafundisho yake. Lakini pia kuna wengine ambao walimwamini Yesu na kutoelewa kwa usahihi Torati inavyopaswa kutimizwa. Ukisoma kwenye Yohana 8:31-32, maandiko yanasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini ukiendelea kusoma kule, Yesu alipozidi kuwafundisha wao hawakumuelewa. Wakaanza kusema sisi tuna baba yetu Ibrahimu. Wakawa na dhana potofu kuhusu Yesu. Na unaona kilichotokea. Japo hao wanaambiwa wanamwamini Yesu, lakini hawakukubaliana na mafundisho ya Yesu. Yesu anawaambia ninyi ni watumwa wa dhambi. Wanasema sisi hatujazaliwa kwa zinaa, sisi tuna baba yetu Ibrahimu. Yesu anawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wao wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo mazingira ambayo yalikuwepo wakati ule yakamsababisha Yesu Kristo aweze kuleta fundisho hili. Ndiyo mazingira ambayo pia yapo sasa hivi. Watu wengi hawamwelewi Yesu. Na kwa sababu ya kutomwelewa Yesu ndio umekuta sasa kuna madhehebu mengi ya Kikristo ambayo yana misimamo tofauti kuhusiana na Torati au sheria. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine wanaoamini ya kwamba wataingia mbinguni kupitia sheria hizi za Musa, kama ambavyo au walimu na viongozi wa dini wakati ule wao walikuwa wanamkataa Yesu akitegemea Torati. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kusudi la Yesu kuleta ujumbe huu, jambo la kwanza ni kuondoa mkanganyiko huo wa dhana potofu na kufunua ukweli unaopaswa kufuatwa. Kwenye hiyo Yohana 8:31-32 tunaona wale Wayahudi waliomwamini Yesu. Wao walidai, wale Wayahudi ambao walimwamini Yesu, lakini pia kuna viongozi wa dini, makuhani na Mafarisayo. Wao pia msimamo wao walikuwa wanadai kwamba wanamkubali Musa na kuishika Torati. Lakini Walimkataa Yesu na mafundisho yake. Watu wengi wanasema wanaamini juu ya Torati, wanaamini juu ya Zaburi, lakini wanaamini juu ya Injili. Injili ambayo Yesu Kristo alikuwa ameileta. Lakini pamoja na kudai hivyo, bado wanamkataa Yesu kwamba Yesu sio Mungu na Yesu sio Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo unaona dhana potofu ya kutokumwelewa Yesu bado ipo hata sasa. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza juu wa kile ambacho Yesu alisema juu ya utimizaji wa Torati katika Agano Jipya. Kama vile Yesu alivyosema kwamba yeye hakuja kutangua, hakuja kuondoa chochote. Na anasema hata nukta moja haitaondoka hata yote yatimizwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini hawakudai tu kumkubali Musa na kuishika Torati, lakini pia walidai na kutegemea kuendelea kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria ambayo walishindwa kuyatekeleza. Hiyo sheria walishindwa kuitekeleza. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 7, Injili ya Yohana sura ile ya 7 mstari ule wa 19. Tunasoma hivi: Je, Musa hakuwapa Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Mbona mnatafuta kuniua? Unaona? Torati ilitolewa tangu mwanzo na ilikuwa inazuia kuua. Ni moja ya zile amri pia. Amri 10. Sasa pamoja na kwamba kulikuwa na amri, kulikuwa na sheria, lakini watu ndani ya mioyo yao bado walikuwa na mawazo mabaya, mawazo ya uuaji. Yaani mnawaambia watu wafuate sheria, lakini ninyi wenyewe hamwezi kutekeleza. Zimewashinda, lakini mnawabebesha watu wengine mizigo hiyo, ninyi wenyewe mmeshindwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuondoa huo mkanganyiko ili waweze kuelewa kweli, waweze kukubaliana na uhalisia kwamba hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Ndio sababu Yesu alikuja. Sehemu nyingine kwenye Wagalatia, Mtume Paulo anasema siibatili neema ya Mungu. Jambo la kwanza tunaona anachosema Yesu, kutotanguka kwa Torati. Sawa? Kwenye somo letu mstari ule ambao tumesoma, mstari wa 17 na 18, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Unaona? Yale yote yaliyoandikwa yanatakiwa kufanya nini? Kutimizwa au kutimia. Sasa tatizo ni jinsi ya kuitimiza, kwa sababu kuna tofauti Torati ilivyotimizwa katika Agano la Kale, tunaona katika Agano la Kale Torati ilikuwepo, lakini haikuweza kutimizwa vile ambavyo Mungu alikusudia, ikawa ni vigumu. Ile Luka 16:16 pia anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Kwa ile Torati ya Musa iliendelea kuwepo mpaka wakati wa Yohana, mpaka wakati wa Yesu. Na ndio maana Yesu anasema yeye hakuja kufanya nini? Kuitangua Torati. Kwa hiyo Torati haijatanguka. Kilichobadilika ni jinsi, kwa sababu kuna tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo kilichobadilika ni jinsi ya kuitimiza. Ndio maana tunasema utimizaji wa Torati katika Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu kingine ambacho tunaona ni mabadiliko ya ndani, mabadiliko chanya ya ndani yanayotokana na maboresho yaliyofanywa na Yesu Kristo kwa kushughulikia kiini au mzizi wa tatizo. Kwenye mistari ambayo tumesoma wa 17 na 18 tunaona kwa sababu kulikuwa na mapungufu, watu walishindwa kutimiza sheria au Torati ya Musa. Katika Agano Jipya Yesu anasema mimi nimekuja kuitimiliza hiyo Torati. Maana yake ni kwamba kuna maboresho yaliyofanywa na Yesu Kristo kwa kushughulikia kiini cha tatizo au mzizi wa tatizo. Na ahadi nyingi katika Agano la Kale hazikuweza kutimia katika Agano la Kale, lakini tunaona hizo ahadi zikitimia katika kipindi cha Agano Jipya. Kwa mfano, baada ya uasi wa Edeni kwenye ile Mwanzo 3:15 tunaona Mungu aliweka ahadi au alitangaza, aliweka tangazo kuhusiana na uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo kuuponda kichwa uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka kuuponda kisigino uzao wa mwanamke. Kwa hiyo hiyo ahadi katika Agano la Kale haikuweza kutimia popote, kwa sababu baada ya hilo tangazo tunaona manabii mbalimbali, Nabii Isaya, Nabii Mika na wengine wengi waliweza kutabiri kuhusiana na ujio wa Masihi. Lakini tunaona mpaka Agano la Kale linaisha, ile ahadi ilikuwa haijafanya nini? Haijatimizwa. Lakini tunaona katika Agano Jipya ahadi hiyo ikitimizwa baada ya Yesu Kristo kuja na kwenda pale msalabani na kupata mateso na kufa kifo cha aibu, na siku ya tatu akafufuka na akawa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, ndipo alipoweza kupaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya Mungu hufanyika kwa wakati wake. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3, anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Anaendelea kutaja na kuonyesha matukio mbalimbali yanayoweza kutokea kulingana na majira au wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Matendo 17 mstari ule wa 30 pia tunasoma hivi.
Matendo 17 mstari ule wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni dhambi za wanadamu. Anaposema azioni anamaanisha dhambi za wanadamu. Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na kutokana na hilo, Yesu anaonyesha kwamba mambo yanabadilika. Kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema zamani zile za ujinga. Yaani kuna tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna tofauti kubwa. Katika Agano la Kale ndio zamani za ujinga, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajaja. Na Agano la Kale halikuwa agano lililo bora. Lakini baada ya Yesu kuja tunaona kukawa na agano lililo bora. Baada ya lile agano la kwanza kutotimiza matakwa ya Mungu ambayo alikuwa ameyakusudia, unaona Mungu akasema nitafanya agano jipya, na hilo agano jipya litakuwa tofauti na lile la kwanza. Lile agano jipya, hata hizi sheria ambazo ziliandikwa kwenye mbao ya mawe na kibao cha Musa ambacho alikitengeneza mara ya pili, zikaandikwa zile sheria. Anasema katika agano jipya hizo sheria hazitaandikwa katika vibao hivyo vya nje, bali hizo sheria zitaandikwa katika vibao vya ndani, yani ndani ya mioyo ya watu. Na maandiko yanasema kutokana na hizo sheria kuandikwa ndani ya mioyo ya watu, hakuna mtu atakayemwambia mjue Mungu. Wote watakuwa wanamjua kuanzia mdogo hata mkubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumzia, alipokuwa anazungumza na hawa watu kuondoa ule mkanganyiko na kuonyesha njia iliyo bora, alikuwa anawafundisha ili waweze kujihadhari na kuepuka kung'ang'ania kufanya jambo au mambo yasiyoendana na wakati wa Mungu. Tuko pamoja? Ina maana walikuwa wanang'ang'ania, wanasema sisi tunamjua Musa, tunajua na torati yake, tunaendelea kushikilia sheria. Lakini walikuwa wanang'ang'ania kitu ambacho kimeshapitwa na wakati, hakiwezi kuwasaidia. Kwa sababu tatizo lao kweli wanashika sheria, lakini ile sheria au ile torati inatekelezwaje? Kwa sababu Yesu amekuja, hakuja kutangua torati bali kuitimiliza. Sasa Yesu anataka kuwaonyesha jinsi ya kutimiliza, anataka kuwafundisha jinsi ya kutimiliza torati, lakini wao hawataki kubadilika. Hawataki kwenda na wakati wa Mungu. Yaani mambo yanabadilika. Na usipoenda na wakati wa Mungu, ndio tunasema huo wakati unakupita au unapitwa na wakati. Kwa hiyo hata wakati ule Yesu anafundisha mafundisho haya, kuna ambao waliyapokea wakamuelewa Yesu na yakawasaidia wakanufaika na yale mafundisho. Lakini kuna ambao waling'ang'ania na ule niseme nini, ukizamani si yale mapokeo ya babu zao ya kutotaka kubadilika. Na kuna mifano baadhi tu, kuna mambo mengi ambayo yanaonyesha baada ya Yesu kuja mabadiliko makubwa yalitokea, ambayo pia hata sasa hivi kuna imani ambazo bado watu wanang'ang'ania yale mambo ya zamani.
Mojawapo ni upatanisho. Katika Agano la Kale tunaona, ukisoma kwenye Waebrania unaona upatanisho wa dhambi za wanadamu na Mungu ulitegemea damu. Na maandiko yanasema katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana baada tu ya uasi wa Edeni, Adamu alipoasi na kujiona yuko uchi, akaanza kujifanyia majani ya mtini. Kwenye ule mstari wa 21 maandiko yanasema Bwana Mungu akawafanyia, akawatengenezea mavazi ya ngozi. Ina maana kuna mnyama aliyekufa, ngozi yake ikachukuliwa, wakavikwa Adamu na Hawa. Na alipokufa kuna mnyama aliyechinjwa, damu yake ikamwagika, ikawa ndio imechukua mbadala wa Adamu na Hawa, kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia mtakapokula matunda haya hakika mtafanya nini? Mtakufa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo katika Agano la Kale tangu wakati huo kwenye bustani ya Edeni, unaona hata kwenye sheria za Musa, kwenye Torati kuna maelekezo ya kufuata au ya kujipatanisha na Mungu kupitia damu. Lakini damu iliyotumika ni damu ya wanyama. Ukisoma katika Agano la Kale unaona damu za wanyama ndizo zilizotumika kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini tofauti yake ni kwamba katika Agano la Jipya sasa hakuna tena damu za wanyama ambazo zinakubalika kutumika, japo watu wanafanya, lakini ndio wanafanya vitu ambavyo vimepitwa na nini? Na wakati. Zamani zile za ujinga, watu walikuwa wanatambika kwenye makaburi, wanapeleka kondoo. Kwenye hii misiba ya wapagani huwa unaona kondoo anaenda kuchinjwa pale pale kaburini, damu inamwagika, wakimaanisha hivyo hivyo kwamba upatanisho, wanatafuta upatanisho. Lakini sasa hayo ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati. Zamani za ujinga ndio watu walifanya hayo, lakini sasa hivi Yohana Mbatizaji alipokuwa anamtambulisha Yesu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika miaka zaidi ya 2000 iliyopita ndiyo damu pekee inayoweza kuwapatanisha watu na dhambi zao. Kwa hiyo unaona kilichobadilika. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo kilichobadilika, damu haijabadilika, yani utaratibu wa upatanisho kwa njia ya damu haujabadilika, ila upatanisho huu unafanyika kwa njia nyingine. Kwa hiyo kung'ang'ania damu za wanyama kama watu wengine wanavyofanya sasa hivi bado ni kitu ambacho hakiwezi kikafanya nini? Kikafanya kazi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni makosa yanayoendelea kufanywa na watu wengi hata sasa, kutoendana na wakati wa Mungu. Na mabadiliko ukiangalia tu hata kikawaida katika ulimwengu huu, mabadiliko yanaendelea kutokea kwa kasi kubwa. Katika ulimwengu huu wa kimwili, mabadiliko yanatokea kwa kasi tofauti kabisa na ilivyokuwa. Kwa sababu kuna unabii ambao Nabii Daniel alionyeshwa kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Wewe unashangaa kitu kinafanywa hata kama kuna vifaa vimetengenezwa na vilikuwa vinaonekana ni bora, baada ya muda mfupi tu vinakuwa hivyo, yani vinapitwa na wakati, watu wanahamia kwenye teknolojia nyingine. Teknolojia inabadilika kwa haraka sana. Sasa kama mambo tu ya ulimwengu huu yanabadilika kwa namna hiyo, Je, mambo ya Mungu yatakuwa yamebaki hapo hapo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi wakati ule bado mdogo, hakukuwa na simu kama hizi simu ambazo tunatumia sasa hivi. Zamani ulikuwa ukitaka kuwasiliana mpaka ufunge safari uende makao makuu ya wilaya au mkoa. Na ukifika pale kulikuwa na vibanda. Vibanda vimetengenezwa. Kuna simu ile ya mkono, ile simu ya mezani iko pale. Na kuna sehemu unaenda na sarafu unaweka, ukishatumbukiza hiyo sarafu unazungusha, kuna endo iko pale. Unazungusha, unapozungusha vile simu ile inaita kwa operator. Kama unataka kuongea na ndugu yako yuko Manyoni, unamwambia naomba namba 15 Manyoni. Unasubiri hapo anakuunganisha. Haya, ongea. Sasa mambo hayo sasa hivi hata tunaowasimulia hapa wengine wanaona yani wanaona ni vitu vya ajabu. Hata hapa ninaposema hivi watu wanapiga picha hawapati. Hicho mchungaji anachoeleza ni kitu cha namna gani au kilikuwa kwaje? Kilifanyaje kazi? Sasa leo hii ukisema unakataa hizi simu tulizonazo sasa hivi, ukasema mimi nataka ile ya kama ya wakati ule, kama sisi watu wa zamani tukasema sisi wazee wa zamani tulizoea ile ya kuzungusha bwana, hizi za kupapasa sisi hatuziwezi. Sasa ukiwa na madai hayo sasa hivi watu si watakuona mwenda wazimu, kwa sababu unang'ang'ania jambo ambalo limeshapitwa na nini? Na wakati. Tatizo lililokuwa kwa viongozi wa dini wakati ule ndio tatizo ambalo lipo pia katika kipindi hiki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na nimeonyesha jambo hilo moja lisiloendana na wakati, lakini pia kuna jambo jingine niliseme, alafu ndio tuendelee. Sio tu jambo la upatanisho, lakini kwenye eneo la utoaji pia. Mungu atusaidie sana. Kuna tofauti ya utoaji katika Agano la Kale na Agano Jipya. Na hapo watu wengi sasa ndio wanachanganya. Kuna wengi ambao wanang'ang'ania ule utoaji wa Agano la Kale.